Karibu sana mzee wangu katika mazungumzo machache sana, lakini tukiangazia siasa za Tanzania, hasa kile kinachoendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwanza watambue watazamaji kwamba tunazungumza na nani siku hii ya leo. Karibu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Ntwa Kennedy Don Korosso, mkazi mwandamizi wa wilaya ya Kyela.
Karibu sana Ken Don Korosso. Wacha nianze na swali moja la msingi kwako. Kisiasa unazungumziaje mchakato wa uchaguzi ndani ya chama kikuu cha upinzani ambacho ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Wewe kama kada, mwanachama na mfuasi mtiifu wa chama tawala kwa maana ya Chama cha Mapinduzi. Karibu.
Ninachokiona ninaona kwamba ni kukua kwa demokrasia, kwa sababu chama chao pamoja na kwamba kinaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kilikuwa bado hakijakomaa kidemokrasia ya ndani. Ilikuwa ni demokrasia ya kupiga kelele nje, kuviangazia vyama vingine kama vinafanya demokrasia. Sasa vyenyewe vimeingia kwenye demokrasia halisi. Ndio maana unaona kama kuna mtifuano, lakini hiyo ndio tabia ya kutengeneza demokrasia nzuri ndani ya chama. Kwa katika mchakato huu kutakuwa na kuparulana sana, lakini ndio njia pekee na sahihi ya kuweza kufika kwenye mafanikio ya kidemokrasia.
Kuparuana tunaona namna ambavyo wafuasi wa watiania wakiendelea kutoa maneno ya kashfa, kejeli, matusi kwa viongozi wao. Naweza nikasema hivyo kwa sababu Mbowe ni mwenyekiti mpaka sasa, Lissu ni makamu mwenyekiti mpaka sasa. Unaona ni lugha sahihi zinazoendelea kwa wanachama hao, na kisiasa labda wewe ipoje? Hata kwenu CCM huwa ipo?
Kwangu mimi kama Chama cha Mapinduzi, hiyo lugha ndani ya Chama cha Mapinduzi hautaikuta, lakini kwao ni lugha ambayo ndio walioizoea. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kama wewe unaweza ukakitukana chama kikongwe bila kukipa heshima yoyote ya kwamba hiki ni chama kilichoasisi uhuru wa Tanzania, basi hayo ndio sasa unayoyavuna. Kwa hiyo kutukanana, kuparulana, wao ni jambo lao la kawaida, ila lilikuwa bado halijaingia ndani. Kama nilivyosema kutoka awali, demokrasia ndani ya Chadema haikuwepo, ila demokrasia ya maneno ilikuwa ni kuviangazia vyama nje ya chama chao. Lakini sasa kwa kuwa imeingia ndani yao, kwa mara ya kwanza utaiona kama kuna mvutano, kama kuna mparaganyo, lakini hizo lugha za matusi ndio lugha zao. Japo kwangu mimi lazima mtu muheshimiane, haijalishi kwamba wewe ni kiongozi wala sio kiongozi. Pale ndipo unapoupima uhalisia wa kiongozi. Kiongozi mwenye lugha za jazba sio kiongozi, ila kiongozi ni yule anayetumia busara na hekima. Elimu haikufanyi kwamba wewe ni kiongozi. Pesa haikufanyi kwamba wewe ni kiongozi, ila kiongozi bora ni mtu mwenye busara, mtu mwenye hekima na mtu mstahimilivu anayeweza kuyabeba ya mjinga na mpumbavu, kuyaweka yote kwamba haya ni sehemu ya maisha.
Kimtazamo, kama mzee, kama mwanasiasa ambaye umedumu kwenye siasa kwa muda mrefu sana, kwako wewe unadhani kati ya wagombea ambao wametiania pale Chadema, nani anastahili kukiongoza chama hicho kwa hivi sasa?
Siwezi kuwasemea, wao wenyewe wanapaswa kuchagua nani anayefaa.
Kwa nini?
Mimi kwangu ninaangalia busara, hekima na ustahimilivu, uvumilivu. Siangalii elimu wala pesa ya mtu. Kwa hiyo mimi kuweza kuwasemea wale, hapana. Sioni kwamba ninaweza nikawa sauti yao. Mimi chochote yeyote atakayemleta nasema huyu ni kiongozi wa Chama cha Maendeleo na cha Demokrasia na Maendeleo.
CCM inachokujifunza kutokana na kile kinachoendelea kwa maana ya demokrasia ndani ya Chadema hivi sasa?
Kuna msemo unasema hivi, elimu haina mwisho.
Ndio.
Hata kwa mjinga kuna kitu unaweza ukakipata. Kichaa akikwambia Mungu akubariki, Sio kwamba kuna Mungu wa vichaa na Mungu wa wasio na vichaa, ni Mungu yule yule. Kipo kitu cha kujifunza. Kitu kikubwa ambacho CCM tunajifunza kutoka kwa Chadema ni uvumilivu na kuwalea watoto katika maadili mema, ili hawa vijana watakaokuwa wajue kwamba kuna heshima kwa viongozi. Hata ukiangalia saizi tunaona tu watu, ukiangalia vijana wetu nao wana milipuko, mihemuko ya ajabu ajabu, utaona sana hasa kwenye mitandao ya kijamii, lugha zinazotumika ni lugha zile zile za Kichadema. Sasa je, CCM wameyaona hayo madhaifu katika vijana wao? Basi ni wakati mzuri wa sisi kujitathmini kwamba tusije baadaye tukatengeneza kizazi kilichotengenezwa na hawa saizi kinawaparula.
Kuna msemo usemao kwenye vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. CCM inanufaika vipi kisiasa kutokana na kile kinachoendelea ndani ya Chadema hivi sasa, miparuano ndani ya mchakato huu wa uchaguzi?
Ndugu mwandishi, wewe unaamini kwamba Chadema imewahi kuwa tishio kwa CCM?
Bila shaka.
Haijawahi kuwa tishio hata siku moja.
Kwa nini?
Chadema ni mpiga kelele tu. Chadema anapiga kelele tu. CCM anajua, kwa sababu CCM haiangalii maneno, inaangalia vitendo. Na CCM inatenda, na CCM inajua mizizi yake iko wapi. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho tutanufaika kutokana na mgogoro wao. Sana sana tutasema tumepunguziwa matusi hao watu jinsi wanavyoparulana, lakini kwamba kuna kitu tunafaidika au tunapata hasara kwa miparulano ya Chadema, hapana. CCM haijawahi kumhofia Chadema hata siku moja. Tunakubali sisi, Chadema ni chama cha upinzani, chama cha upinzani kwa sababu kimevuta vijana wengi kukiunga mkono, lakini sio chama cha mikakati ya kushika dola. Kwa CCM sisi, kwa sababu lengo letu ni kushika dola, hatuwezi kutishika na mtu asiyekuwa na mipango ya kushika dola.
Inaonekana na inasadikika kwamba wana CCM kwa sasa wa kichini chini wanamuunga mkono Mbowe, na inaonekana kuwa tishio sana kwa CCM iwapo Tundu Lissu atakuwa mwenyekiti wa chama hiki. Kuna ukweli wowote kwenu nyinyi wana CCM?
Hakuna ukweli wowote. Tumunge Mbowe ni nani? Ana uzito gani CCM? Au ana udhaifu gani CCM ambao tunaona yeye akishika Chadema sisi CCM tutakuwa imara? Awe Tundu Lissu, awe Freeman Mbowe, wote ni Chadema. Chadema kama chama hakijawahi kuwa tishio kwa Chama cha Mapinduzi kamwe, na hakitakuwa tishio mpaka kitakapoondoka katika dhana ya kuwa chama cha harakati kiwe chama cha siasa. Kikiwa chama cha siasa, hapo tuna jambo ambalo tunaweza tukaanza kukiangalia kwa jicho la tatu. Lakini hizi wanaharakati tumeshawazoea. Ukienda Facebook utakuta wanaharakati, ukienda wapi, hata ndani ya CCM wako wanaharakati. Lakini tumezoea, ni jambo la kawaida katika wanaharakati.
Unakiona wapi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mara baada ya uchaguzi huu?
Nakiona kugawanyika, kitakuwa na mpasuko mkubwa sana, kwa sababu maneno yanayoongelewa ni dhahiri shahiri kwamba chama kinakwenda kuzalisha vyama viwili vitatu ndani ya chama kimoja. Ndio maana nimesema ndani hakukuweko na demokrasia. Sasa demokrasia inapoingia, tegemea madhara kama hayo. Revolution yoyote ni lazima iache damu.
Ushauri wako kwa vijana wanasiasa wa vyama tofauti, kama mwanasiasa mkongwe wa muda mrefu wa vyama hivi vya kisiasa hasa ndani ya chama tawala, kwa haya yanayoendelea, kuna lipi la kujifunza kwa wanasiasa vijana? Kuna lipi la kujifunza kwa wale ambao wanategemea kuingia katika siasa hizi?
Mimi vijana na washauri, mjifunze itikadi ya chama chenu, msijifunze maneno ya mtu, wala msimwangalie utamu wa lugha ya mtu, bali iangalieni itikadi na sera za chama chenu. Hapo mtakuwa mmekisimamia chama chenu. Haijalishi ni CCM, haijalishi ni Chadema, haijalishi ni ACT Wazalendo. Lakini kama kazi yenu ni kuangalia sura za watu, siku zote mtakuwa imara.
Asante sana.
Nashukuru.